Pendo na kusalimia katika jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki sana. Ninaamini umekuwa na wiki ya baraka. Mungu amekupigania, Mungu amekulinda. Nami pia Mungu amenipigania na amenilinda. Kwa majina yangu naitwa Joseph Mwiti Mwitari, nimeokoka. Nampenda Kristo Yesu. Yesu ako ndani yangu na mimi niko ndani ya Kristo. Kristo uko ndani ya Mungu na amenilinda na niko salama na kushukuru Mungu kwa sababu yeye ni mwema kwetu. Na kutakia pia wiki ya baraka. Mungu wetu akupe amani na ushindi kwa jina la Kristo. Na neno ambalo Mungu amenipatia ambalo linasema kwamba utabarikiwa hata kama, utabarikiwa hata kama ulilaaniwa na awaye yote yule, Mungu atakubariki, utabarikiwa hata kama. Jambo la kufanya tu ni kumkubali Kristo Yesu akuwe Bwana Mwokozi wa maisha yako, kama vile Yabesi alivyofanya. Biblia inasema kwamba alimulilia Mungu na Mungu akamsikia. Mungu akubariki sana na wewe na wiki ya baraka katika jina la Kristo Yesu, na kutakia wiki ya ushindi kwa jina la Kristo mwana Mungu aliye hai. Kwa hivyo siku ya leo Mungu amenipatia neno katika kitabu cha Nyakati wa Kwanza sura ya 4 mstari ya 9 na 10. Hapo ndipo ambapo tunatoa neno la siku ya leo, ambalo neno ambalo ni la baraka, neno ambalo litaleta amani na matumaini kwa maisha yako, neno ambalo litaleta mabadiliko kwa maisha yako, na Mungu atakupea ushindi kwa kila maeneo ya maisha yako. Na neno lenyewe ambalo tunalisoma kwa kitabu cha Nyakati wa Kwanza sura ya 4 mstari ya 9 na 10, nitasoma kwa jina la Kristo Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Kwa kitabu kile cha Nyakati wa Kwanza 4 mstari ya 9, nitasoma katika jina la Kristo Yesu. Biblia inasema kwamba naye Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko ndugu zake. Naye Yabesi alikuwa na heshima ama alikuwa kuheshimika kuliko ndugu zake, na mama yake alimuita jina yake Yabesi akisema, ni kwa sababu nalimzaa kwa uchungu, ni kwa sababu nalimzaa kwa huzuni. Mama yake ni kama alikuwa amezaa watoto wengi ama zaidi ya mmoja, lakini wale watoto waliowazaa hakuna mwenye ambaye alizaa kwa uchungu kama Yabesi. So alipomzaa alimuita jina ambalo inalingana na laana. Ni kama alimlaani wakati alipomzaa, akamuita jina ambalo linalingana na mateso aliyompatia akimzaa, jina ambalo ni sawasawa na mateso ama uchungu ambao alipata wakati alikuwa anamzaa Yabesi. Bible inasema kwamba akamuita jina Yabesi ambalo maana yake ni huzuni ama uchungu ama hali ngumu. So Bible inasema kwamba huyo Yabesi akamulilia Mungu, huyo Yabesi akamuomba Mungu, huyo Yabesi akamulingana Mungu wa Israeli akisema, lau kwamba ungenibarikia kweli kweli na kunisindisia onzi yangu. Laiti ewe Mungu ungenibariki kabisa kunibariki na unipanulie mipaka, na unipanulie mipaka. Hiyo ndio inaitwa osi yangu. Na mkono wako ungekuwa pamoja na mimi, na mkono wako ungekuwa pamoja na mimi. Mkono ya Mungu kuwa pamoja na mimi na wewe inatusaidia kufanya yale ambayo inaitangwa impossibility, yale ambayo ni mambo ambayo hayawezekani, mambo magumu. Mkono wa Mungu kuwa pamoja na mimi na wewe, tunafanya yale ambayo ni magumu ama mazito ama hayawezekani kwa wanadamu. Huyu akasema kwamba mkono wako ungekuwa pamoja nami, nawe ungenilinda na uovu, nawe ungenilinda na uovu, nawe ungenilinda na uovu, ili usiwe kwa huzuni yangu. Naye Mungu akampatia yale maombi yake aliyopata kuyaomba. Yabesi alikuwa ni mtu kama mimi na wewe. Jina lile ambalo lito na mama yake ama na wazazi wake limletea balaa, likamletea mambo magumu, na akakuja kugundua ya kwamba hali vyenye iko sivyo ambavyo inapaswa kukua. Kwa hivyo akamwendea Mungu ambaye ana uwezo ya kubadilisha mambo yote. Akamwendea Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, akamulilia Mungu, akamwambia, laiti wewe Mungu Ungenibariki. Ni kweli mama yake alimlaani, baba yake, marafiki, maandui, lakini yeye akajua Mungu ako na uwezo wa kuondoa laana, ako na uwezo ya kuondoa laana, kama vile imeandikwa kwa kitabu kile cha Nehemia sura ya 13. Ukisoma hapo chini utakuta mahali inasema Mungu alibadilisha laana ya Balaki na Balaamu waliokuja kuwalaani Waisraeli akaifanya ikuwe ni baraka. So alijua Mungu ako na uwezo ya kubadilisha, na mimi na wewe leo tumegundua ama umegundua ya kwamba Mungu ako na uwezo ya kuleta mabadiliko kwa maisha yangu na kwa maisha yako. Kwa hivyo tusikate tamaa, tuwe na matumaini ya kwamba Mungu ako na uwezo ya kuleta mabadiliko. So huyu Yabesi alienda akamulilia Mungu. Unajua, ukienda kulilia mtu mkubwa ama msomi ama mtu ambaye ana uwezo, unaweza enda ukute hayuko, lakini Mungu anakuanga, anapatikana kila wakati unapoenda mbele zake, unapomulilia na kumuomba akurehemu. Yeye alienda mbele ya Mungu akamulilia. Maybe alienda kwa kile chumba cha ndani wakati hakuna mtu anajua kitu gani kinachoendelea. Akaenda akamwambia Mungu, sio kupenda kwangu nikaletea mamangu uchungu akinizaa, sio mimi niliamua kumtesa, lakini ni hali vile uliniumba kwa tumbo ya mama yangu. Akamulilia Mungu. Bible inasema kwamba akamulilia Mungu sana, akamwambia laiti ungenibariki kweli kweli, laiti ungepata kuniondolea hii laana inaoniteza, inaonilimit, hii ambayo inaniwekea mipaka. Akaenda mbele ya Mungu huyo Yabezi, akamulilia Mungu, akamwambia Jehova, wewe ndiwe ambaye unaweza. Akalilia Mungu sana sana. Ukisoma kitabu ya Zaburi 34, Zaburi 34 mstari wa 17, Biblia inasema kwamba walilia naye Mungu akasikia, akawaokoa na taabu zao zote. Nalililia naye Mungu akasikia, akaniponya na taabu zangu zote. So Yabesi labda ndiye anasimuliwa na mwandishi wa Zaburi. Yeye alikuwa amegundua siri, akaenda mbele ya Mungu na maombi manne yaliyobadilisha maisha yake kabisa. Na ombi la kwanza anasema, laiti ungenibariki kweli kweli, sio ile tu hapa ni kuzuri, pale ni kubaya, sio ya kwamba napewa na mkono huu na mkono mwingine unachukua. Unabarikiwa mpaka wale jamaa zako, ndugu zako, wale majirani wanakuwa ni watu wamebarikiwa. Hakuna yule ambaye anakusha kuchukua kile Mungu amekupatia. Unakuta Mungu anakupea mazingira mazuri, sio kwamba unapata pesa leo, kesho magonjwa yanachukua. Hapana, Mungu anakupea pesa na afya nzuri. Mungu anakupea maisha mazuri ambayo hayakui na ile hali ya kukutesa baada ya mingi. Akasema unibariki kweli kweli. Jambo la pili akasema Mungu ampanulie mipaka, mipaka yake ipanuliwe. Labda alikuwa na shamba ambalo ni ekari 10, akasema sasa sifike hata kama ni 100, kupanuliwa mipaka. Usikuwe kama umefungua mahali pamoja. Yaani Mungu anakupanulia mipaka kiwango ya kwamba unaweza nyoosha miguu yako, unaweza nyoosha mikono yako, unaweza inama, unaweza inuka, unaweza kusimama, unaweza garagara kwa ile sehemu yako. Kuna mtu alikuwa anashuhudia akisema, bibi alikuwa anasema kimzaa, lakini alikuwa anasema alikuwa anaishi nyumba ambayo akinyoosha miguu inaingia kwa jirani, ananyoosha miguu inaingia kwa jirani. Kwa hivyo miguu inyooshwe, mipaka haijapanuliwa.
So Yabesi akasema, Jehova nipanulie mipaka. Jambo la tatu akasema, mkono wako uwe pamoja nami. Mkono wa Mungu kuwa pamoja na wewe, tumetangulia kusema unakuwezesha kufanya yale ambayo kwa nguvu za kibinadamu haiwezekani. Mkono wa Mungu ukuwe nawe katika jina la Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Pia akasema kwamba Mungu amtenganishe na njia za dhambi. Mungu amsaidie kushinda dhambi. Kuna watu wengi sana wanalemewa kushinda dhambi. Wanataka lakini wanakuta hawawezi kuachana ile dhambi. Dhambi ni kama imewateka nyara. Na ndio Yesu akasema yeyote ambaye ni mtendaji wa dhambi ni mtumwa wa dhambi. So akaambia Mungu ya kwamba nisaidie kuepukana na dhambi. Ni dhambi gani ambayo unatenda kila siku ama kila wakati na umeshindwa kuachana nayo, umelemewa? Unaweza omba Mungu, mwambie kwamba aweke ukuta katikati yako na hiyo dhambi. Mwambie Mungu, hii dhambi kama ni ya usharati, kama ni ya wizi, kama ni ya uongo, kama ni ya hasira, unamwambia Mungu sasa weka ukuta katikati yangu na hii dhambi, na Mungu naye atapata kukuwezesha. Ni kwa sababu hakuna kitu ambacho Mungu wetu hawezi, anaweza. So Bible inasema huyu Yabesi alimulilia Mungu wa Israeli, na huyu Mungu wa Israeli ambaye masikio yake yanasikianga kwa haraka, maana Waisraeli ni watu wanakuanga kwa hatari kila saa. Yeye wangana expect any time wanaweza atakiwa, so wasikiliza sana, yaani wale wameokoka. Yeye akamsikia na akamuokoa nayo yote. Kwa hivyo mimi na wewe tuamini ya kwamba Mungu aliyetendea Yabesi atatutendea. Mungu akonaweza mambo yote. Jumapili iliyopita tulikuwa tumeenda kuhubiri katika gereza la Thika, na nikawashuhudia wale wafungwa, ushuhuda ambao niliwashuhudia watu wa gereza la Kitui mwaka huu, ya kwamba nilikuwa na ugonjwa uliokuwa unanisumbua kwa tumbo nikiwa kijana mdogo, na nikasunguka sanati nyingi nikitafuta kuponya, ikashindikana na mahospitali kubwa kubwa kama vile Kenyatta, Nazareti. Nikasunguka nikitafuta matibabu yakakosekana. Lakini siku moja wakati wale madaktari walisema wao waone shinda mahali iko, nikamlingana Mungu wa Israeli, na yeye akaniambia nikimtii, nikitenda yale ambayo anayoyataka, nikimfuata, nifanye anayoyataka, hiyo shinda yangu itaisha bila mimi kujua. Na nikaamua kwa moyoni mwangu nitajitolea kumuomba na kumtafuta, na zaidi yote kama vile nimekufikia saa hii, nikwambia kwamba utabarikiwa hata kama walikuwa wamekulaani. Na njia moja ya kubarikiwa ni kumkubali Kristo Yesu akuwe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Na ndipo amua kuja kukuambia hivyo, Mungu aliondoa yale magonjwa, yale matatizo ambayo alikula pesa nyingi, akayaondoa bila mimi kujua aliondokaje. Sasa akaniponya kabisa. Sasa naweza kula chochote ambacho ni kizuri kinafaa kukuliwa na wanadamu, na Mungu ninaamini ya kwamba hata wewe atakusaidia. Mwamini Mungu yuko, mwamini mwana wake Yesu Kristo, yeye ndiye njia, ukweli na uzima. Na mtu aende kwa Mungu akikataana na kumwamini Yesu Kristo. Wachana wale waliokufa kabla ya kumsikia Kristo. Ao hiyo ni kesi ya Mungu kwa wakati wao. Ndani yao kulikuwa na dhamiri zile ambazo Mungu alisiweka. Kama walifanya mapenzi yaliyokuwa ya Mungu kwa wakati wao, watafika mbinguni. Na kwa hivyo wewe mkubali Kristo akuwe Bwana Mwokozi wa maisha yako. Mulingane Mungu kama Yabesi, umwambie Mungu ya kwamba wewe Mungu, naomba niondolee hali, na mimi nimwambie kama kuna kitu naona kiendi sawa, nimwambie niondolee. Naamini siku ya masiku, iwe ni leo ama kesho ama kesho kutwa, ataondoa, kwa maana yeye bado yuko na sisi, ametuweka hai, ni kwa maana ni Mungu anayetupenda. So huyu Yabesi maisha yake yalibadilika kabisa. Huyu Yabesi alipona kabisa. Huyu Yabesi alikombolewa kabisa. Huyu Yabesi alifunguliwa kabisa.
Huyu Yabesi maisha yake yakawa ni maisha ambayo yamebarikiwa. Bible inasema yale yote aliyoyaomba Mungu aliyajibu. Mungu atajibu utakayoyaomba. Acha nikuombee. Baba, nakushukuru kwa mpendo amesikia neno lako. Mtie moyo, mpatie moyo kukutumainia. Uliyetendea Yabesi ukamtendee kwa utukufu wa jina lako. Katika jina la Kristo naomba na kuamini. Amen. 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 Anaweza, anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana, tukiomba anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana. Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote. Damu.